Kuna ishu ya kofia hapa, kamanda ameizungumzia. Nyie mnatumia jitihada gani kuhakikisha kwamba abiria ambaye hataki kuvaa ile kofia ngumu anavaa ili awe salama?
Bahati nzuri tumeona moja ya kitu ambacho tunaiomba serikali na hususan Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusaidia jeshi la polisi katika kuwapa sheria ya usalama barabarani katika maboresho, kwa sababu abiria anavaa helmet kwa utashi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hakuna sheria ambayo polisi akimkamata akampeleka mahakamani atamtia hatiani kwa sababu hajavaa helmet.
Mm.
Na bahati mbaya tumekuwa ni waathirika wa kosa la abiria akalibeba dereva. Kwa ifike mahali nadhani ni wakati ambao tunapaswa kutambua kwamba hii sheria iboreshwe, iwe kama ya rushwa. Kwa sababu mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wanaitwa nani?
Wote wahalifu.
Wahalifu.
Mm.
Lakini unakuta abiria nimemvisha kofia. Wakati naendesha mimi natakiwa niangalie mbele. Abiria labda amewashwa kichwani, amefanya nywele zake kama ulivyosuka hapo dadangu, anaona anavua kofia yake ameshikilia.
Mm.
Kufika mbele labda jeshi nani polisi amekusimamisha, akwambia mbona abiria yako hajavaa helmet. Lakini abiria ameshika ile helmet.
Mm, hataki.
Sasa matokeo yake mimi na pikipiki yangu napelekwa kituo cha polisi. Kama askari tena mstaarabu atanitia mahabusu. Abiria anaondoka zake.
Imewahi kukutokea?
Yes, sio imetokea na vijana wengi wamepata hiyo adha ya namna hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta hata kuna wengine abiria wakorofi. Sasa kama kwenye gari tunaona kuna kosa la abiria kutofunga mkanda, kwa nini kusiwepo na kosa la abiria kutovaa helmet?
Mm.
Labda kama imetungwa sasa hivi, atanisaidia afande wangu hapa kwamba ipo hicho kifungo, lakini tumekuwa tunaona wakiokoteza sana, jaribu kujiua, fanya nini, lakini ikiwepo kwamba kutovaa helmet ni kosa na adhabu yake ni 1 2 3.
Mm. Nyie mnakuwa nazo kwa ajili ya abiria?
Naam.
Nyie mnakuwa mna elements mbili kwa ajili ya abiria.
Sasa katika element mbili wapo ambao kama nimesema tutambue utii wa sheria unaanza kwa mtu mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ambao ni wastaarabu na wanatii sheria, element mbili anakuwa nazo.
Mm.
Lakini unakuta anayo wa pili wa nyuma yake ambaye ni abiria yake hataki kuivaa. Lakini kuna wengine hanatembea na element moja na mwingine hana kabisa.
Kabisa, yes.
Sasa hii hapo ni mhalifu kama mhalifu mwingine.
Mm.
Hata hiyo kwenye wanaotunza vyombo vya ulinzi na usalama kuna wahalifu humo humo. Tumeona vyombo vya habari vinaripoti huyu kakamatwa sina nini, kakamatwa na nini.
Mm.
Ni msimamizi tu wa sheria, lakini anavunja nini?
Mm. Mm.
Sheria.
Sheria
Sio ile taasisi, ni yule mtu kwa tabia yake na makuzi yake.
binafsi. Edo, ulikuwa unauliza swali kwa afande
Nilikuwa namuuliza afande vipi hilo alosema nani katibu hapo la kuweza yani kumtia ndani bodaboda wakati kosa ni la abiria.
kwa kosa la yes.
Hiyo ni sawa wakati sheria bado haijatungwa.
Sheria haijatungwa na nimesema hapo awali kwamba sheria iko kimya.
Mm. Ya, umesema.
Umesema.
Nimesema hapo awali kwamba sheria iko kimya, lakini sheria iko kimya kwenye ni sawasawa hata dereva wa gari anaulizwa kwa nini abiria wako hajafunga mkanda,
Mm. Mm.
naye anaadhibiwa. Kwa maana nyingine kwamba ni jukumu usalama wa mtu yoyote anayekuwa ndani ya gari au juu ya pikipiki unakuwa mikononi mwa anayeiendesha. Yaani dereva wa pikipiki ndio mwenye jukumu la kumhakikishia usalama abiria ambaye amembeba.
Yeah.
Mm.
Dereva wa gari ndio mwenye jukumu la kumhakikishia abiria wake usalama aliyembeba kwa kufunga mkanda. Kwa hiyo hili tunatamani sheria iwe kali dhidi ya pande zote mbili, na hiyo iko kwenye amendment sasa hivi.
Yeah. Mm.
Kuna maboresho ya kisheria sasa hivi yako yanapitiwa ili nalo hili liwe mojawapo kwamba wote wapate msukosuko.
Mm. Yeah.
Ifikie mahali sasa kila mmoja ajali maisha yake.
Mm.
Yaani sisi tunakalazimisha na tukuadhibu eti tu kwa kutetea usijidhuru au usidhurike na maisha yako. Ni jambo la ajabu kidogo.
Mm. Mm.
Unajua, tunasema hivi, kazi yoyote ile, mahali popote pa kazi panataka nidhamu.
Mm.
Nidhamu ya hali juu sana.
Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.